Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine nzuri na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na nguvu zake na kibali chake ambayo amenipa siku ya leo, ili niweze kusimama, niweze kutoa kile ambacho Mungu amenipa. Na sababu kubwa sana ambayo nampenda kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake na kibali chake. Mungu nakushukuru. Asante Baba, asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu. Pia napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia katika mtandao, wote mbarikiwe. Napenda kumshukuru babangu wa kiroho Askofu Akim Akims. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi ambayo niko naye kihuduma Lazaro Wit. Barikiwe. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia mlioko nchi ya Kenya, Uarabuni, Zambia, Botswana, Italia, Amerika na nchi zingine mbalimbali, na walioko Tanzania mikoa mbalimbali, ulimwengu wote, wale ambao mmekuwa mkinifuatilia, nasema wote mbarikiwe. Ujumbe huu au salamu hii iwafikie wote kutoka kwangu mtumishi wa Mungu Nabii Injinia Laitapwaki Molel. Amen. Basi leo ni siku nyingine, naenda kuingia kwenye ujumbe wa leo ambayo Mungu amenipa. Kwa ni siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2000, mwezi wa 12, sorry, mwezi wa 12 mwaka 2021. Kuna ujumbe ambaye Mungu alikuwa amenipa. Kwa nakumbuka ilikuwa ni muda ya usiku kwenye saa 9 hivi. Niliamka kaanza kiwa nilikuwa naomba, nikaona Mungu alikuwa ananionyesha mamiti makubwa vilikuwa vinakatwa. Vilikuwa vinakatwa zile mti. Hizi miti ilikuwa ni vikubwa sana, alafu ilikuwa zimependeza. Vilikuwa vinakatwa na kung'olewa kabisa hata mizizi yao. Pale nikawa nauliza wale ambao walikuwa wanaangusha hizo miti, kwani mnakata hizo miti? Sema vinang'olewa kwa sababu vimekuwa ni miti mabaya, ni miti mbaya hizo. Ndipo Mungu nikawa nauliza kwamba hizi miti maana yake ni nini? Kaambiwa unapoona hizi miti maana ilikuwa ni marefu sana. Kaambiwa hao ni watu maarufu. Hao ni watu maarufu, watu wakubwa, matajiri na viongozi katika ulimwengu huu, katika dunia hii, kwenye nchi mbalimbali, kwamba Mungu alikuwa ananiambia kwamba ataenda kushughulikia, yani ataenda kuang'oa. Kuna vifo ambavyo vitaenda kutokea vya watu maarufu wengi sana, yani kwenye nchi mbalimbali. Sijataja nchi, ila ziko kwenye nchi, zitatokea katika nchi mbalimbali, zitatokea kwenye nchi mbalimbali, viongozi hata vya serikali, viongozi wakubwa, matajiri, watu maarufu, watu maarufu. Hiyo inaenda kuitokea. Mungu ataenda kuang'oa kwa sababu wameharibika. Hao watu maarufu wameharibika sana, na ndio maana vilikuwa vimependeza, lakini vinang'olewa maana havina faida yoyote. Hao watu maarufu kama ni viongozi wa serikali nyingi katika dunia wamekuwa wabaya sana, wamekuwa ni watu hatari, maana hawathamini tena uhai za watu, hawathamini tena maisha ya watu wa chini. Na matajiri nao vivyo hivyo, hata wafanyakazi wao Hawathamini. Sasa Mungu anaenda kushughulikia. Kwa nini Mungu anaenda kuondoa? Siku zote mtu kisha inuliwa, ukishindwa kunyenyekea, Mungu lazima aondoe ili awainue wengine. Maana ninyi hamtaki wengine wainuliwe. Hamtaki wengine wainuliwe. Mmekuwa miti mabaya. Hebu tuende kitabu ile cha Mathayo 3, tasoma mstari ile wa 10 tu. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Hapa Biblia inazungumzia kila miti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Miti kama miti, sio miti. Unaposikia ni miti inatajwa hapa, lakini sio miti inazungumziwa mtu. Wale ambao wana tabia mbaya, wale watu ambao wanakuwa ni tabia za uuaji, utekaji, unyanyasaji, Mungu anaenda kuwashughulikia kuanzia sasa. Mungu anaenda kuwashughulikia. Ndio maana zile miti maarufu, ndio maana zile miti ilikuwa ni marefu sana kwenda juu, maana yake ni watu maarufu wakubwa sana. Mungu anaenda kushughulikia. Tuende kwenye kitabu ile cha kitabu hiyo cha Mathayo 7:17 hadi 19. Biblia inasema, tanzia hapo 17 hadi 19, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda maovu. Miti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala miti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila miti usiozaa matunda nzuri, usiozaa tunda nzuri, usiozaa tunda nzuri ukatwa ukatupwa motoni, ukatupwa motoni. Pa Biblia bado inazungumzia hapo miti mabaya, mti mbaya kwamba itafanywaje hiyo mti mbaya itakatwa na kutupwa motoni. Hii ni ujumbe za watu maarufu. Kama wewe ni mtu maarufu sana, unaweza kawa hata kama wewe ni kiongozi yoyote, kiongozi wa dini, kiongozi wa serikali yoyote, kiongozi wa chama, kiongozi yoyote yule, au ni tajiri, hebu jirekebishe. Maana hujui kwamba katika hao watu maarufu hujui ni nani huyo, hujui ni wewe au ni mwingine. Lakini Mungu anachoenda kufanya ni kwenda kushughulikia hao watu maarufu sana. Mungu ataenda kuwang'oa ili wengine waweze kusimama, wengine waweze kuchipuka. Maana mmekuwa mkiwakandamiza sana wasionekane, mkiwa mmekuwa mkikandamiza sana wengine wasionekane. Sasa wakati wenu wa kuondolewa imefika, imefika, imefika. Maana mti mabaya, mti mbaya hukatwa na kutupwa motoni. Ndivyo neno la Bwana linavyosema siku ya leo. Wewe kama ni mtu yoyote maarufu, sikia neno hili, jirekebishe. Hezekia, kwa wale wasomaji wa Biblia, katika kitabu ile cha Isaya 38 mstari ule wa kwanza hadi wa 7, pale kuna kiongozi alikuwa anaitwa Hezekia. Alipelekewa ujumbe akaambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako maana hakika utakufa. Lakini Hezekia alikuwa akifanya mambo mazuri na aligeukia ukutani, Mungu akasikia na akaongezewa miaka. Sasa sijui kama wewe mtu maarufu unasikia ujumbe huu, sijui kama umewahi kufanya mambo mazuri ya kuweza kumkumbusha Mungu, ila kinachotakiwa ni kutubu ukarejee mbele za Mungu. Na wewe kiongozi yoyote wa serikali, kiongozi yoyote, hebu na wewe uangalie kwamba hiyo kiti haitaweza kukuokoa usipojirekebisha. Mungu ataenda kukung'oa. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu ayambia watu maarufu, katika jina la Yesu Kristo, amen.